Na mimi punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono. Ndugu zangu wanasegerea, nikisema ACT Wazalendo, wewe unajibu taifa kwanza, leo na kesho. Na nitawafundisha kitu. Ukiona hizi nembo za hivi kwenye ACT Wazalendo, ujue tunamaanisha ukweli na uwazi. Wale chama cha mboga mboga wale wenye rangi zinazofanana na matembere wanafanya hivi, ndio maana mnaibiwa, maana wanaficha mengi, ndio maana mnaibiwa sana. Lakini kuna wale wenzetu wale na waacha, na wenyewe wanaficha vingine, ila ACT Wazalendo tunafanya sasa. Twende wote tufanye hivi, ukweli na uwazi, ukweli na uwazi, ukweli na uwazi, ukweli na uwazi. Nikisema ACT Wazalendo unasema taifa kwanza, leo na kesho. ACT Wazalendo! Sijasikia, sauti yangu imekuwa kubwa. ACT Wazalendo! Segerea mpo? Buguruni mpo? Asanteni sana. Kwa majina ambayo nilipewa wazazi wangu, mimi naitwa Shangwe Ayo, na nafasi ambayo chama changu imeniamini kunipa, mimi ni naibu mwenezi wa chama hichi taifa. Nina raha sana ya kuja Segerea, na watu wengi wanaotusikiliza hapa asilimia kubwa wao ni vijana. Na niwaambie tu, kutoa umwili ninaomiliki, mimi ninamiliki umri wa ujana. Namiliki mwili, ni ukweli. Kwa hiyo kutoa umwili ninaomiliki huu, mimi pia ninamiliki umri wa kijana. Kwa hiyo mimi ni kijana mwenzenu. Na hakuna kitu kinauma sana kama ambavyo unaona vijana wanateseka na kupata ajira kwenye nchi hii. Kina mama zangu nyie ni shahidi. Kina baba zangu ambao mna watoto ni shahidi. Namna ambavyo mnateseka kufanya kazi watoto wenu waende shule. Kuna kina mama mnakesha mnapika vitumbua. Kuna wanaouza kachori. Kuna baba zangu wanaendesha bodaboda. Kuna wanaobeba mizigo ili watoto wao wasome. Wakimaliza kusoma wanatembea na bahasha mabarabarani. Alafu wale viongozi mliochagua kina Bona ona wabunge na madiwani wanakula viyoyozi kwenye magari, wanakula viyoyozi maofisini, na watoto wao wanasoma kwa raha na bado wanapata kazi. Ila wakwenu nyinyi wa Tanzania mnaoteseka, watoto wenu wanapata shida ya kazi. Sasa niwaulize vijana wenzangu, CCM imewaongoza kwa miaka 62 sasa hivi. Hakuna kazi, maisha yetu magumu. Kina mama anasomesha mwanae akitegemea mwanae akipata kazi amtoe kwenye mikopo kausha damu. Maana mama zetu tunajua sasa hivi wanaishi kama mazimwi. Anaamka saa 11 asubuhi, anarudi nyumbani saa 6 usiku, anamkimbia nani? Aliyemkopesha. Ndio maisha yetu. Na siku hizi sio kina mama tu, hadi kina baba, maana maisha ni magumu. Na watoto wetu tunawafanyia yote waende shule, hawapati ajira. Kwa hiyo hakuna wa kutukomboa. Mimi niwaambie ni leo wanasegerea, wa kutukomboa ni sisi wenyewe. Na tunatakiwa kufanya maamuzi sahihi. CCM wametuona sisi ni vitega uchumi wao. Na niwaambie, maadui wakubwa wa kwanza wa Tanzania, cha kwanza ni umaskini. Kutoa ujinga kwanza. CCM ukiwa masikini, yani ukiwa masikini anajua na kuwin. Atakaa huko, atakuchezea chezea, atakufisadisha, atakula bata, atamaliza. Siku na shida ya kura yako ili arudi, anakuja kukupa 10,000, 5,000, si una njaa. Unaipokea, unamrudisha tena. Kwa hiyo umaskini ni adui wa kwanza. Unasahau ungemnyima ile kura, ukampa kiongozi sahihi, umaskini wako ungetoka. Kwa sababu angekuja na sera za kuhakikisha watoto wetu wanaenda shule vizuri, wanamaliza, wanajiajiri, wanapata ajira, tunaondoka kwenye wimbi la umaskini. Ila kwa sababu hawataki, umaskini wenu nyinyi ndio mtaji wenu. Tatizo letu la pili ni ujinga. Wanajua watakuja hapa na t-shirt zile mbaya mbaya zile, watakuja na yale 5,000 5,000, wakimaliza wakiwapa mnasahau maumivu ya miaka 4 kwa siku moja. Mimi nisamee, huo ni ujinga. Ni muhimu tukaliacha hilo. La mwisho kabisa, alafu nitambulishe watu ambao wamekuja na makamu mwenyekiti, alafu tumkaribishe sasa aje kuunguruma hapa. Nimeambiwa kina mama na kina baba Wasegerea mnateseka sana na kulipa 500 500 za wanafunzi mashuleni. Yaani shule zetu zimewafanya nyinyi wananchi wa Segerea kuwa vitega uchumi wao. Kila siku makamu mwenyekiti, hawa wananchi wakienda shule anatakiwa mtoto wake awe na 500 500. Haya, wengine wanakuambia 1000. Yaani imagine shule ina watu karibu 800 na kitu. Hawa wamama na wababa wanawapa watoto 1000 1000, 500 500 kwenda nazo shule. Alafu serikali ya CCM inaimba elimu bure, elimu bure, elimu bure. Waongo, wanatudanganya. Ni wakati sasa wa kuwaondoa CCM madarakani. Chama ACT Wazalendo chenye sera bora ya elimu, chenye sera bora za kuwaletea vijana wenu ajira, chenye sera bora ya kuwaletea mabadiliko ya kweli. Sasa naomba kwanza niwaite wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa sekretarieti ya taifa, wajumbe wa kamati kuu hapa mbele haraka tuwatambulishe. Nimkaribishe makamu mwenyekiti. Karibuni sana. Kimbia mbele, kimbia mbele, kimbia, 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 kimbia. Tunapanda hapa, asante. Maragande.
Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, nguzo yangu mie, chama changu pekee. Uzalendo wangu mie
Asante, unaenda wapi sasa dada?
na chama changu pekee.
Asante sana. Naomba sasa niwatambulishe kwa heshima kubwa mjumbe wa halmashauri kuu kutoka Lindi ambaye pia ni mwenezi wa mkoa wa Lindi, ndugu yetu Deo Chaulembo, punga mkono, makofi kwake. Kwa heshima kubwa nimtambulishe naibu katibu wa haki za binadamu na vyombo vya wawakilishi ACT Wazalendo, kaka yetu Mbarara Maharagande, apunge mkono. Kwa heshima kubwa nimtambulishe katibu wa msafara huu ambaye kwenye chama yeye ni naibu mwanasheria mkuu wa chama, dada yetu Bonifasia Mapunda, punga mkono. Asante sana. Na sasa pia ACT Wazalendo ina baraza kivuli la mawaziri. Mimi ninayeongea ninafanya kazi kama naibu waziri wa fedha, mipango na hifadhi ya jamii, na kaka yangu hapa ni waziri kivuli wa sheria. Kwa hiyo kama kuna mtu ana shida ya sheria, kimbia hapa, atakusaidia kweli kweli na sio utani. Asante sana. Lakini pia tunaye katibu kiongozi wa baraza kivuli la mawaziri, kaka yetu Idrisa Kweta, punga mkono. Tunashukuru sana. Na anayekuja kuongea hapa ni waziri mkuu kivuli, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa chama chetu. Sasa kabla sijamleta, niwalete nisiwalete? Siwaleti, Misomisondo laleni, hawajawaitikia vizuri. Niwalete nisiwalete? Niwalete nisiwalete? Ladies and gentlemen, Mr. Misondo kwenye stage kwa muda wa dakika 2. Nimkaribishe makamu mwenyekiti Mr. Misondo, twende kazi. Umepigaje hapo? Ndio. Twende Mr. Misondo.
Kumbuka Misondo na